Michezo hii leo katika kurasa za michezo, gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa kabisa ikiwaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa wanafurahia. Nadhani hii ni mara tu baada ya ushindi ambao wameupata jana, na taarifa inasema kwamba Mwadui imewaponza mtu kome, imeandika namna hiyo. Kagere arudi kivingine, Chama kazaliwa upya. Habari nyingine hapa inasema kwamba kigogo Yanga afichua siri nzito, wakati Jangwani wakihitimisha mwendo Cairo wang'olewa na Waarabu. Lakini habari nyingine hapa inasema hii hapa Arsenal ya Jose Mourinho. Habari nyingine inasema wagosi wa papaswa ndanda polisi Tanzania zote za takata VPL. Habari katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti likiandika taarifa za kimichezo. Gazeti hili la nyuma, kwa upande wa nyuma inaandika kwamba haifai Guardiola amemshukia Sadio Mane. Ni habari ambayo ipo pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini ikikamata gazeti la Bingwa kwenye habari za michezo hizi, lenyewe linaandika Marina Jinadi na habari kubwa inasema balaa zito, Simba yaishindilia Mbeya City magoli 4-0 uwanja wa Uhuru, ikionyesha wachezaji wa Simba hapa, Shebob akiwa katika heka heka za kuwania mpira na mchezaji wa Mbeya City ameshikana shikana hapa kidogo. Na juu hapa anaonekana wachezaji wa Simba wakiwa wanafurahia wakiongozwa na Meddie Kagere, wakifurahia ushindi ambao ameupata. Lakini ipo taarifa nyingine inasema Balinya adhulumiwa Yanga, na ikimwonyesha pia bali picha yeye mwenyewe yuko hapa. Yanga washindwa kupindua meza yaaga kombe la shirikisho ikipigwa mabao 3-0 dhidi ya Pyramids. Lakini ipo habari nyingine inasema kwamba Haji Mwinyi aibuliwa Jangwani. Haji Mwinyi aibuliwa Jangwani, ndio taarifa inasema namna hiyo. Lakini ipo habari nyingine ikimwonyesha mlinzi Kisiki Shomari Kapombe kwamba Kapombe atundika daruga rasmi kuitumikia Taifa Stars. Taarifa zimetoka hizi kwamba Shomari Kapombe ametangaza kujiuzuru kuitumikia, kustaafu, sio kujiuzuru, kustaafu kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini taarifa yake yenyewe ukisoma vizuri unaona moja kwa moja inajieleza kwamba ni kama amejiuzuru kwa muda tu hivi, baadaye atarejea kama mambo yatakuwa shwari kwa maana ya afya yake. Nitakufahamisha kwa undani zaidi juu ya taarifa hiyo. Gazeti la Champions lenyewe linaandika habari kubwa hapa kwamba kama ile mtu anaweka kidole mdomoni, tulieni hivyo hivyo. Bila shaka ni kauli ya Meddie Kagere. Simba yainyeshea mvua ya mabao Mbeya City na kuwatuliza mashabiki Yanga. Ni habari ambayo inaonekana hapa. Kagere ameweka mkono wake kwenye paji la uso kama anajikinga jua hivi, utaona hapa. Lakini Molinga Balinya hawana nafasi Yanga, ni kauli ya kocha Mwinyi Zahera ikiandika namna hiyo. Lakini ipo habari nyingine nasema Yanga yaanza na striker aliyeibeba Stars, ni katika masuala mazima ya usajili, ikimwonyesha mchezaji huyo habari picha hapa. Lakini hakuna wa kuzuia ubingwa Simba. Hii ni kauli ambayo imetolewa na kocha wa Simba Patrick Aussems. Gazeti hili la Champions linaandika katika ukurasa wake wa mbele, nipeni Yanga muone kazi, anaandika kauli yake hiyo. Kocha wa zamani wa Simba anaitwa Loga Roshke, unamkumbuka huyo? Kama ikipiga penalty huwa anajificha. Kwa hiyo anasema nipeni Yanga niwaoneshe kazi. Ameandika namna hiyo. Lakini kuna habari nyingine za michezo kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma hapa inaandika kwamba heshima ya rudi Simba. Ni mechi ya ligi kuu hii na ikionyesha wachezaji wa Simba hapa katika heka heka wakiendelea kupambana. Ipo taarifa nyingine nasema Azam ya Shoaba kuivaa Kagera Sugar hii leo. Gazeti la Uhuru namna limeandika kwenye ukurasa wake wa michezo nyuma. Basi haya ni mapitio ya magazeti katika kurasa za michezo ambazo imeandika hii leo. Na sasa moja kwa moja tuanze kuangalia yale tuliokuwa nayo. Ndio taarifa yetu ya kwanza kabisa ni kuhusiana na mechi za vilabu barani Afrika ambako kikosi cha Yanga ambao ni wawakilishi wa Tanzania pekee waliosalia katika mashindano hayo jana wameaga kabisa mashindano hayo na kujikuta wakiondolewa katika michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika, na sasa wanaungana na Simba, KMC pamoja na Azam ambao waliondolewa mapema kabisa katika mashindano hayo ya vilabu barani Afrika. Yanga imefungwa jana usiku mabao 3-0 huko Misri dhidi ya Pyramids katika mechi ya marudiano ambayo imechezwa huko na kuifanya Yanga kuondolewa kwa jumla ya mabao Mabao 5-1. Ukikumbuka kwamba matokeo ya mechi ya mwanzo ikichezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale ambako Yanga ilifungwa magoli 2-1. Kwa hivyo sasa matokeo hayo yanamaanisha Yanga anaondolewa kwa jumla mabao 5-1, wanasema ile in aggregate, mabao 5-1 kwa matokeo ya nyumbani na ugenini. Sasa basi nikukumbushe mataifa mengine ambayo yamefanikiwa kusonga mbele katika hatua ya makundi katika michuano hii kwa upande wa kombe la shirikisho ambako Yanga ndio alikuwa na hudumu hapo. Timu ya Bandari mechi za jana ambazo wamecheza, Bandari wakafungwa bao 1. Bandari ya Kenya hii imefunga bao 1-0 dhidi ya Horoya. Matokeo unakumbuka hapa mechi ya kwanza jinsi ilivyokuwa, maana yake hapa Horoya amefanikiwa kusonga mbele na kuingia katika hatua ya makundi. Lakini Al Masry ya kule Egypt wamecheza na Cote d'Ivoire, wao ni Al Masry wakapata ushindi jana magoli 2-0. Yanga ndio hivyo wakapata kichapo cha magoli 3 na wakajikuta wanaondolewa kwa jumla magoli 5-1 dhidi ya Pyramids. Ni mechi ambayo ama kwa hakika imehuzunisha watu wengi sana. Tunasubiri kuona kikosi kinarejea namna gani katika harakati za kujipanga upya katika mashindano ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na kivumbi cha ligi kuu ambako jana michezo kadha imechezwa, tukianzia na mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambako wenyeji wa mchezo huo ni Simba na hawa ni mabingwa watetezi pia wamekipiga dhidi ya wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, wanakoma Komanya, hawa ni Mbeya City. Matokeo ni kwamba Simba ikapata ushindi mzuri wa mabao 4-0, ushindi ambao umewarejesha tena Simba katika mwendo wa kupata ushindi kama ambavyo walianza ligi mechi yao ya kwanza kabisa, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita akapata ushindi. Mechi ya saba kidogo akavutwa sharubu na Mwadui, na hii mechi ambayo amecheza jana wakarejea tena katika harakati zao za ushindi.